Sisi lengo letu ni moja, tuje tufanye kazi, tupate pesa, tupeleke watoto wetu shule, maisha yetu iendelee kwa amani, si ni hivyo? Sasa tunamuomba rais wetu ambaye tulimchagua, rais wa Hasola, hii timu ambayo iko kwa ofisi ya gavana wakati huu, kweli kabisa hii ofisi ndio ilikuwa wakati ile mwingine tuliteseka sana. Baadaye ofisi iliyopita tukapata amani kidogo, sababu kusema kweli tumeipata, shamba ndio hili, soko inajengwa. Lengo letu kama wafanyabiashara wa Chepkube, hatutaki gavana aliyopo wakati huu pamoja na ofisi yake watugawanye. Tunaomba bwana seneta wetu ambaye ni kijana ambaye tulimchagua sisi wenyewe, pamoja na mbunge wetu ambaye ni shujaa wetu wa Bungoma, anatuelewa vizuri na ametusaidia sana kuanzia kitambo hadi wakati huu, pamoja na ambaye ni spika wa National Assembly, kijana wetu, baba wetu, baba wa Roma, wasimame na sisi. Sisi hatutaki kugawanywa ati mmoja aende kule mwingine aende huko, hapana. Sisi hatutaki mtu ati pengine umeagizwa upewe milioni 1, milioni 5 alafu uumize wengine. Hilo tumesema hapana. Hilo tunasemaje? Hapana. Kama ni shamba tunalitaka hapa hapa, ili shamba lipanuliwe, sababu kuna sehemu zingine hapa ambazo zilikuwa sehemu ya serikali.